Kengele hiyo imelia, mnaruhusiwa kwenda nyumbani. Haya, saa ya kwenda nyumbani imefika, nendeni nyumbani. Hey, mbona mwenzenu analia kila siku? Ikifika wakati wa kuondoka analia, ni kwa sababu gani?
Ah, wewe si mwana cha kulialia wewe mwalimu. Wewe mwana cha kulialia bwana, kila siku lazima alie muda wa kuondoka. Haiwezi kupita siku muda wa kuondoka hajalia. Sijui hata na matatizo gani. Kila siku muda wa kuondoka analiaga tu yani.
Hebu nenda kamwite arudi hapa, niongee naye, nijue tatizo hasa ni nini. Ehe, Dorika, hebu niambie, ni kwa nini kila siku ikifika wakati wa kuondoka nyumbani unaanza kulia namna hiyo? Unaweza kuniambia sababu ni nini?
Hapana, naogopa mama ataniua.
Ah, kwa nini akuue? Hawezi kukuua, niambie tu na kuahidi sitamwambia yeyote.
Sitaki, hapana, siwezi kusema. Sitaki, mimi naenda nyumbani.
Aha, sawa basi, nenda nyumbani, tutaongea tena kesho. Mwalimu, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nimesikia kwamba umeanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana ambaye ni mwanafunzi wa shule hii. Ah, mimi? Nani huyo? Mwanafunzi huyo anaitwa Dorika. Taarifa zinasema kwamba kila siku watoto wanapokuwa wameondoka kwenda nyumbani, wewe unabaki na huyo msichana darasani mkiongea mambo yenu. Ni kweli? Ni kweli, lakini sina uhusiano wowote na mapenzi na huyo mwanafunzi. Basi kutokana na hili tumeamua kukusimamisha kazi kwa muda wa miezi 3 ili upishe uchunguzi uendelee kufanyika. Kuanzia leo usifike shuleni. Aha, Dorika, nimekuwa nikikusubiri kwa kitambo. Nilifahamu utapita njia hii kurudi nyumbani kwenu. Lengo langu nataka nizungumze na wewe.
Ha, mwalimu, umenisubiri huku?
Usijali Dorika, tuingie hapo mgahawani ili tuongee kidogo.
Sawa, twende tu.
Dorika, naomba sasa unieleze ni kwa nini kila siku ikifika wakati wa kuondoka kurudi nyumbani huwa unaanza kulia. Naomba unieleze ukweli wote.
Mama anipendi hata kidogo. Ananipiga na kuninyima chakula. Hataki mimi nije shule. Na vyombo vya usiku anataka nioshe asubuhi, sio usiku. Hataki mimi niwahi kuamka, anataka nichelewe kuamka. Na hata kama nikiwahi kuamka, anataka nifanye kazi zote, kudeki, kuosha vyombo, kufagia kibaraza, kila sehemu. Baada ya hapo ndo nije shule. Baba akiwepo, akirudi toka kazini, anajifanya ananipenda sana.
Aha, Ni hayo tu Dorika, hakuna mengine?
Siwezi kueleza mengine, maana mama akijua ataniua.
Kwani amewahi kukutesa vipi?
Siku moja nilichelewa kuamka. Ilikuwa ni siku ya mapumziko. Mama akaja kuniamsha, nikapitiwa tena na usingizi. Mama alipokuja tena mara ya pili kuniamsha, alikuja na mti mkavu ambao ulikuwa ni wa moto, akanipiga kila sehemu, kichwani, mgongoni, mwili mzima. Kama hiyo ilikuwa haitoshi, akanivua nguo, akachukua ile kuni ya moto, akaniingizia sehemu za siri, na kunichoma choma kila sehemu.
Na baba yeye alisemaje?
Baba ni mkali na hapendi kunisikiliza. Na mama alisema nikimwambia mtu yoyote yule ataniua mara moja.
Dorika, je, nikija na dada yangu tunaweza kukuona ulivyounguzwa?
Ndiyo, nitawaonyesha.
Basi ngoja nimpigie simu nimuulize kama yuko nyumbani kwake ili twende. Sawa? Ni lazima nilifuatilie jambo hili haraka iwezekanavyo. Hakika hatuwezi kuvumilia ama kufumbia macho unyanyasaji wa jinsi hii kwa watoto. Ah, ameharibika vibaya sana, halafu vidonda vinaonyesha havijapona vizuri.
Mimi nataka twende huko huko kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke ana roho mbaya sana. Mimi naenda kumpiga, nimesema lazima nimpige.
Hapana, usimpige. Hata mimi nina hasira, lakini najizuia. Nitampiga picha hivi vidonda vyake, halafu nitavipeleka polisi kuwaonyesha. Acha sheria ichukue mkondo wake.
Kwa hasira nilizonazo, isingekuwa wewe kunikataza, ningempiga nakwambia.
Hapana, usichukue sheria mkononi. Ngoja tupeleke hizi picha polisi na kila kitu kitaendelea. Kule polisi kuna kituo cha kusimamia haki za watoto, kwa hivyo watalishughulikia jambo hili ipasavyo.
Picha hizi zimefika, ni ushahidi tosha kabisa. Sasa twende katika nyumba ya huyo mama ili twende tukamkamate na sheria ichukue mkondo wake.
Kwa hiyo ndo miaka yote nitakuwa nakaa humu ndani ya hii jela. Kwa hiyo na choo hiki sasa ndo nitakuwa nakunya hapa hapa, kojoa hapa hapa, harufu sasa hiyo. Alafu yule mtoto mshenzi yule, ina maana atakuwa anakaa na kuchukua na mali zangu. Nitatoka lini humu, Mungu wangu?
Daktari amesema mtoto huyu inabidi alazwe hapa kwa muda wa wiki 2 ili aendelee kuhudumiwa. Hivyo twende tuondoke, tutarudi tena kumuona kesho asubuhi.
Sawa, twende, na mimi nitamwandalia uji. Kesho asubuhi nitamletea apate kufungua kinywa. Kama daktari amekusudia atibiwe kwa muda wa wiki 2, basi hakuna shida.
Mwalimu, nimekuita hapa. Kwanza naomba unisamehe sana, mimi pamoja na bodi ya shule tuliofanya maamuzi yale yaliyopita. Uchunguzi uliofanyika imeonekana kwamba wewe huna hatia zile zilizosemwa, Na wala haukuwa ukitembea na yule mtoto mwanafunzi Dorika, na imeonekana ulikuwa una nia nzuri tu ya kumsaidia mtoto yule, kumbe alikuwa na matatizo binafsi. Hivyo basi, bodi ya shule imeamua kukurudisha kazini, na kuanzia leo utaendelea na kazi.